Msanii D Voice amevunja ukimya kuhusu mabro wanaomfukuzia sana mpenzi wake ambaye bado hajamtaja jina. Kupitia IG story yake amewachana wote ambao wamekuwa wakimpigia sana simu mpenzi wake hadi anaogopa na kuwataka waingie polepole. D Voice naweza kumnukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Anasema, ila mabro mnafukuzia sana mali yangu mpaka naogopa, njoeni polepole bana. Akaweka emoji ya kicheko pale kwamba ameona safi, ndio maana ikampelekea yeye kuweza kucheka. Story inayofuata, story ya pili, akaendelea kwa kusema, mabro mnapiga sana simu kwa mali yangu mpaka naogopa, njoeni polepole. Aya kunani, maana maneno yalikuwa yanawatoka kama wanawake. Mlianza mara kachakaa, katumika sana, sijui mtu mzima atakubemenda. Alafu sasa hivi mnapiga simu kama vichaa, mara sijui achana, nitakupa gari, sijui hana hela, sijui hana future. Kiufupi mnahaha kama paka mgeni. Uzuri pia mnatumia nyimbo zangu katika kumtongozea, mnapushi kwa mtindo fulani hivi. Akaweka emoji ya kucheka, au sio bana? As usual pia tukiangalia bwana mshikaji D Voice kipindi anatoka kule mtaani kwenye uimbaji wake wa singeli na kuweza kutambulishwa pale Unyamwezini Wasafi Classic Baby. Aliweza kufanya interviews mbalimbali, akiwepo Wasafi pamoja na media nyingine nyingi, au sio? Na kitu kikubwa ambacho alikuwa akikieleza kupitia interview hizo, aliweza kueleza bwana kwamba yeye yuko single, ana mpenzi, umeona, kwamba mpenzi wake aliyekuwa naye aliweza kumkacha kutokana na sehemu tu ya maisha ambayo iliweza kumtokea D Voice, umeona. Lakini mbali na hivyo, kwenye mitandao ya kijamii tuliweza kuona clip mbalimbali zilikuwa zikisound kule TikTok, Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine kadhaa. Alikuwa na mpenzi wake, walikuwa wanabebika, wanaenjoy na zile nyimbo zao, umeona. Lakini ikasemekana kwamba sijui alikuwa sio mpenzi wake, sijui ndio mpenzi wake ambaye alimkacha. Sasa behind the scene pia mshikaji anaweza kutusanua kwamba labda atakuwa ameshapata baby mwingine ambaye anamweka safi. Kutokana sana huu ujumbe inaonyesha kwamba huyu baby mama kwenye game anafahamika vizuri, wanamuelewa, na ndio kitu kikubwa ambapo mabro hawa wanapiga simu sasa. Sasa kupiga huku simu kunaonyesha kwamba baby mama yule labda atakuwa anamuonesha D Voice, anamwambia huyu fulani huyu kapiga simu, ila hajawataja hao mabro, na hao mabro wanaonekana kuwa ni watu nguli kabisa katika game wanaweza kuisumbua manzi yake. Kwa nini bwana uweze kumsumbua manzi ya mtu ameshakwambia kabisa kwamba mimi niko hivi, niko safi safi, labda nipo na mtu fulani, umeona? Lakini bado watu wanakuja na vishawishi tofauti tofauti, wakimueleza manzi yake na D Voice kwamba huyu hana kitu, wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo kwake, umeona, hana kitu huyo, nitakupa gari, umeona, atakubemenda, umri mdogo, umri mkubwa. Lakini tukiachana na hivyo, tunaambiwa kwamba na wanasaikolojia kueleza hisia zako kwa mtu sio kesi, sio mbaya. Vile ambavyo una feel basi wewe unaweza ukadrop kwake ukamweleza namna gani hisia zako zinamwendea. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na swala hili hapa hivi kabisa. Unahisi hao mabro aliowaacha watakuwa ni akina nani? Labda unajua bwana, niambie hapo chini, itakuwa ni mzuka na mngalo mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Amani kwako wewe ambaye umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X. Pale TikTok kuna video kadhaa ambazo tumekuwekea ambazo zitakufanya uweze kuenjoy na kufurahia maisha yako kabisa. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.